Watu wa Mungu, mimi binafsi kwa moyo wangu kabisa nilikuwa ninaamini ningeweza kubadilisha vijana wote mfano wa hawa walivyobadilika katika nchi hii ya Tanzania. Binafsi nilikuwa najua ningeweza, lakini kwa hali hii ya sasa ambayo nimeonekana ni adui wa serikali, sijui sababu, kwa sababu kama sababu ni kukosoa, najaribu kuangalia tofauti ya kukosoa kwangu na kukosoa kwa wanasiasa, shida iko wapi? Najaribu kuangalia kukosoa kwangu na kukosoa. Nimemsikiza mwimbaji mmoja anaitwa Nay wa Mitego, anaimba, anakosoa nyingi, sio Tanzania, Tanzania ni ya Matozonia. Nikisikiza nyimbo zake nyingi, huwa najaribu kuangalia kukosoa kwangu kuna tofauti gani na kukosoa kwa wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanataja majina. Nisikia kijana mmoja, nadhani kiongozi wa Bavicha, akawa anasema wenye nguvu za kiume tunamwambia Samia, wenye nguvu za kiume ni pengine akina Mwigulu na wenzake wanaokula. Unajaribu kuona mbona ni kama mimi nikikosoa na kuwa na star kubwa, shida yangu ya kukosoa iko wapi? Na nje na kukosoa, nakosoa mara chache sana kuliko mara nyingi kusema udhaifu unaoleta madhara kwa vijana mbalimbali. Sasa nimekuwa adui wa serikali kiasi kwamba sasa sina hata muda wa kuweza kusaidia hawa vijana. Sina muda wa kufanya kazi kwa sababu unapelekeshwa kwenye mahakama, kwenye vituo vya polisi. Kosa nini? Unasema hujasajiliwa. Mbona nimeleta kusajili? Mbona nimeleta kusajili vigezo 1, 2, 3 vyote ambavyo vinaruhusiwa pengine kikatiba, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijasema serikali itawapangia watu jinsi ya kuabudu, itawawekea utaratibu watu jinsi ya kuabudu. Hapana, serikali yenyewe haitaingilia uhuru wa mtu kuabudu isipokuwa kama anavunja sheria. Sasa vitu vingi ambavyo vinasema tumekuzuia Mbarikiwa kusajili kanisa sio vya kisheria, ni vya mtu anaamua kuvingiza. Nimehoji mara kadhaa, mchungaji lazima uwe umesomea. Unauliza sheria ipi? Kwa sababu sheria tu ikishaingia kwamba mchungaji lazima uwe umesomea, maana yake tayari hiyo sheria imeingia kwenye uhuru wa mtu kuabudu, kwa kuwa kitabu cha Biblia ambacho mwanadamu anakitumia hakuna aliyewahi kusomea kwenye Biblia hii ili akachunge akaongoze watu. Haya, unakuja unasema mchungaji au kiongozi wa kanisa utakuwa unakaa mihula miwili miaka 10 10. Andika hilo, utakuwa unachaguliwa na watu. Kiongozi wa kanisa kwa Biblia hii hajawahi chaguliwa. Hajawahi chaguliwa. Kiongozi wa kanisa, kiongozi, sisemi mwanafunzi au wa kusimamia chakula kama akina Stefano au mwanafunzi yule Matia. Hakuwa kiongozi yule. Petro ndiye aliyekuwa kiongozi, ndiye ambaye Yesu alisema Petro wa Yohana, lisha kondoo wangu. Hakuchaguliwa. Hakuna mahali kiongozi Musa alichaguliwa na watu. Hakuna Danieli aliyechaguliwa na watu. Yesu alichaguliwa na watu. Paulo alichaguliwa na, hakuna kiongozi wa kanisa alichaguliwa na watu na alikaa mihula mitano miwili miwili kwa miaka mitano mitano. Unapofika mahali na kusema kanisa liandike mihula miwili, kiongozi atakaa mihula miwili, unaingilia haki na maana ya mtu kuabudu kwa imani yake. Imani ya Biblia hii haitaki hayo. Sasa Hapa nilipo, uwezekano hata wa kufanya kazi kuwasaidia vijana hawa, kwa sababu mimi hawa vijana hawasimami kwa kuwa Mungu ndo anayewasimamisha. Hapana. Na nataka mfahamu nyie mnaosema Mungu ndo anayeokoa watu na kubadilisha watu. Si aende Mungu mwenyewe vilabuni kule akawabadilisha walevi kule. Huyo Mungu anayebadilisha watu peke yake pasipo mtu kujidhabihu, kuwa tayari kwa hasara, kuutoa uhai wake kwa ajili ya hao watu. Nikusomee maandiko haya. Wewe unayesema Mungu ndo anayebadilisha watu. Mungu ndo anayebadilisha watu. Maisha ya kubadilisha vibaka, wezi, au kubadilisha mwanadamu, kutoa uovu ndani ya mwanadamu, ni maisha ambayo lazima uwe umejitoa sadaka. Si Mungu anayebadilisha watu, ni Mungu kupitia mtu. Ni mtu kwa msaada wa Mungu. Nikusomea andiko hili. Sijajua kama kuna siku utakuja kuelewa. Katika hii tumelifahamu, Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16, katika hii tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu, sisi tunautoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Tunautoa sisi, ndo tunaenda kuokoa. Yesu alituokoa sisi kwa kutoa uhai wake, sisi pia tunatoa uhai. Kinachoshindikana, ukiona watu hawabadilishi tabia za watu, mpaka ubadilishe tabia ya mtu mwingine, lazima wewe uwe tayari kupoteza maisha yako, vitu vyako. Huyu Mbarikiwa unayemuona hana hata nyumba ya kuishi, yeye ya kifahari. Sehemu kubwa kila anachokipata kinatumika kulipia, kununulia chakula watu, kulipia ada, kulipia nyumba za kupanga, kujengea watu nyumba. Ndio maana naona hata nguo anazovaa Mbarikiwa ni za aina moja tu. Chakula anachokula Mbarikiwa ni cha aina moja tu, cha kawaida sana, ni maharage, ugali, maharage, ugali, wali, pengine ni viazi, miogo, vitu vya kawaida tu. Ni ili autoe uhai, aonyeshe yuko tayari kutoa uhai kwa ajili ya watu wengine. Mimi nimejenga nyumba Dodoma, nimejenga nyumba hapa Mbeya. Ina umeme, ina maji, ina ceiling board, ina malumalu. Dar es Salaam kuna mtu alinipa nyumba na uwanja. Zote hizo nimegawia watu ili watulie wanaposikiliza vitu vitakavyobadilisha fahamu zao na baadaye kuwa wema. Mungu ndo anayebadilisha watu, ni mtu anayebadilisha watu kwa msaada wa Mungu. Sasa kwa sasa mazingira ya kwamba naweza nikafanya kazi hayapo. Kwanza nimepoteza mtoto katika vitu hivi vya. Ni adui wa serikali. Unajiuliza adui gani? Adui wa serikali. Unafanya kazi ya hujasajiliwa, unafanya kazi haujasajiliwa. Unajiuliza mnavisajili vinini? Au mnaowasajili ni akina nani? Wana kazi gani? Kwa sababu vingine hata kama mtu huyu alikuwa hajamaliza hizo process zote, na process ni zipi? Kuna process ambazo mimi nimeshawaambia siwezi kuzifuata. Yaani process ya mchungaji au kiongozi wa kanisa akae miaka mitano mitano, miaka mihula miwili, miaka, mimi siwezi, kwa sababu mimi naabudu kwa mujibu wa Biblia. Mimi siabudu kwa mujibu wa wewe unajisikiaje kunipangia. Na alipo huo ni uongo, na hata wengine hawafanyi hayo, mko tu mmewaacha hivyo, hawafanyi hayo. Mimi kunyang'anya mali za mchungaji au mtu ambaye tulikuwa naye tumetofautiana, Mimi hapana. Mimi kudhamini mali yake hapana. Na nimeishi hivyo. Nimeishi hivyo. Wameondoka vijana wengi ambao tulikuwa pamoja nao, wamejitenga. Sijanyang'anya mali zao, mimi ndo kiongozi, mimi silalamiki kwa sababu kuna mtu anataka kuninyang'anya. Mimi nakataa kuambiwa niandike kwamba nitakuwa nanyang'anya mali za mtu ninaye tofautiana naye. Mimi ndo ninachokataa na siwezi. Mimi kati ya vitu ambavyo siwezi kulazimishwa kufanya ubaya. Siwezi kufanya ubaya kwa kushawishiwa kama Samsoni alivyoshawishiwa na Delila. Siwezi kufanya ubaya kwa kulazimishwa. Sasa nataka nikusaidie wewe ambaye sio wewe unayebadilisha watu, ni Mungu anayebadilisha watu. Hapana, ni mtu anayebadilisha watu kwa maombi na kwa msaada. Namuomba Mungu nisaidie, alafu na yeye anakuwa tayari kulipa gharama, kutoa uhai, kutoa vitu vyake, kuwa uwe, Biblia inasema uwe hodari. Anakuwa hodari, anakuwa na mbinu. Uhodari ni kuwa na mbinu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sio nitakufanya hodari, sio nitakuumba ukiwa hodari. Wewe ndo uwe uhodari ni mbinu za kumaliza jambo, kutatua jambo kwa akili ya juu, kwa mafanikio, pengine hata bila kuharibu. Hodari, shujaa ni hali ya kuyakabili mambo hata kama utakuwa utapata madhara. Wewe uwe na uhodari na wewe uwe hodari, wewe uwe hodari, sio nitakufanya kuwa hodari. Hodari wa nini? Uwezekano wa kufanikisha mambo katika mazingira ambayo wengine wameshindwa. Niwe ndio anakuwa hodari kufanikisha jambo katika mazingira ambayo wengine hawataweza, sio ambayo Mungu hataweza, wengine hawataweza, ndio unakuwa hodari. Anayebadilisha watu ni Mungu. Kwa nini mtu awe hodari? Hodari manake fanikisha. Narudia tena hapa. Hodari fanikisha. Hodari ni yule mtu mwenye uwezo wa kufanikisha jambo katika mazingira ambayo wengine hawawezi, hawana Mungu hao. Jibu ni huyu mtu lazima awe tayari pia na kupata hasara ya vitu vingi ili mpaka uhai wake, ili kupata huo hodari na kuitwa shujaa. Nikusomea andiko moja la mwisho hapa kidogo, baadaye niruhusu ushuhuda wa hawa vijana. Niruhusu ushuhuda wa hawa vijana. Ningetamani kuwabadilisha hawa vijana, lakini sasa nitawabadilishaje kwa sasa? Utashinda mahakamani, utashinda polisi, hapo hapo unasubiria hatari za hapa na pale, umefiwa na mtoto, nguvu za kufanyia kazi hamna. Na hata sasa nasema mtakaotaka kuunga mkono kampeni hii ya kubadilisha hawa vijana, hapo mwanzo sikuwahi kuwa hivi, lakini sasa uwezekano wa kufanya kazi za kuzalisha sina. Vinginevyo naweza nikatumia tu akiba ya vitu ambavyo nilishazalisha huko nyuma, na pia kama ni vitabu nilishaandika huko nyuma ambavyo naweza nikawa ninauza, ndio kitu. Lakini nguvu sasa za kuzalisha, kuandika kitabu, kufanya vitu vyovyote vile, kwa kweli sasa sina. Nasema yeyote ambaye utakuwa uko tayari kuunga mkono hizi jitihada, waweza kutuma fedha yako kwa hao vijana moja kwa moja, ama ukatuma kwenye namba za huduma ya Kikosi Kazi. Unaweza ukatuma fedha yako kwamba naunga mkono hao vijana kuwanunulia chakula, kuwanunulia mavazi, kuwajengea mazingira mazuri ya kuishi. Bila shaka fedha hizo zitafanya kazi hiyo. Zitafanya kazi hiyo. Wewe na pia mwingine utakaye kuwa unaweza ukatoa fedha ya aina yoyote kwa ajili ya kutunga mkono. Wewe unaweza ukatoa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa hizo kesi sasa ambazo tuko nazo. Unayeweza kufika kwenye kesi hizo sasa itatajwa tena tarehe 18, unaweza kufika, unaweza kuunga mkono. Usitunge mkono kwa nyuma, kinyume nyume, njoo mbele. Tunatumia gharama za fedha. Sio mchungaji, tuko nyuma yako. Usiwe nyuma, njoo tupangane hapa. Usiwe nyuma, njoo tupangane hapa, niunge mkono waziwazi. Huo ndio upendo. Hiyo ndio maana ya kuwa pamoja. Njoo tu tuwe mbele, hata kwa fedha zako uwe wazi tu kabisa, fedha ya kutosha tu yoyote unayoweza, kama ni kuendeshea hizi kesi, kuonana na watu kadha wa kadha, kutumia watu kadha wa kadha, ikiwa mawakili, Njia yoyote ambayo utaiweza, unga mkono tu kwa mbele. Hii kesi yetu haina kificho chochote, haina kosa lolote, hatuna biashara nyingine yoyote ya siri na ya hila. Tuko wazi kabisa. Kwa hiyo jitokeze tu mbele, kama wanatufunga, kama watatupa adhabu yoyote, mfano adhabu ambayo mwanangu na njia ambayo mwanangu amepotea, twende tu, ilishaandikwa. Na kuletea clip ambayo inasema wanaokusanya watu viwanjani na kujaza kwenye majengo wa sasa hawafanye injili. Nitakuonyesha injili walioifanya iliwafanya nini, waliohubiri injili iliwafanya nini, na nitakujulisha hawa wanachokifanya ni kitu gani. Njoo tu mbele ya mstari, tuunge mkono, niunge mkono. Kwa sasa kwa kweli nguvu sina, sababu sasa wakati wote unafikiri kuna makesi, unakaa mahabusu, unatolewa, unawekwa mara mahakamani. Unaona watoto wote wanaposikia baba anakwenda mahakamani, kazi zinasimama, we mwenyewe kazi zinasimama, unafikiria mara tatu mara nne, umefiwa kwenye mazingira yenye utata utata wa hivi hivi vya kwa nini unaabudu, kwa nini unakataza watu uovu? Unajiuliza, mnataka nini? Kwa nini haujasajili? Mnataka nisajilije? Nisajilije yani, nisajilije? Kukataa Biblia kwa kusajili? Hapana, mimi hapana. Sasa nikusomea andiko moja, wewe ambaye huwezi kuokoa watu, wewe uokoi watu wewe. Ehe. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 3, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Mungu anatufariji tena kwa kutumia watu. Akisha tufariji sisi ndo tunaenda kufariji wengine, anatuokoa tukaokoe watu wengine. Sijui nitakuja kutumia lugha gani ije ileweke, ila duniani mmenipeleka puta. Duniani mmenipeleka puta. Hakuna ambalo hata usome maandiko, hata uonyeshe kwa mifano ya watu na ushuhuda ulio wazi. Kwa mfano, sikiliza ushuhuda wa vijana. Sikiliza ushuhuda wa vijana. Mama aka analia, wameenda kwenye sokoni, wameenda wanaponywea pombe, walipokuwa wanafanyia wizi, wazazi wanalia, watu wanalia, jamii inakiri. Bado mwanadamu, hayo maigizo mnataka kuonewa huruma ili muonekane mnafanya kazi. Njoo hapa kanisani, fuatilia waliokuwa na jizini, waliokuwa wanajiuza, waliokuwa walevi, waliokuwa... Hapana, hapana, hayo ni uongo. Haya, mtu wa Mungu, sawa, ila sio kwamba nataka kuonewa huruma na mtu. Utakayetaka kufanya chochote, we fanya, fanya, ila vijana kama hawa ningeweza kuwasaidia zaidi, ningeweza kuwasaidia zaidi sana. Nimesaidia zaidi ya vijana 1000 kote nchini, wamebadilika kwa sababu ya maombi tunayoombea na maarifa, lakini pia na namna tulivyojitoa maisha yetu na kuishi kwa shida ili hawa vijana walau tuwatenge na mazingira na ushawishi na marafiki, kwa gharama zetu, kwa chakula chetu, kwa mavazi yetu, kwa nyumba zetu. Hawatoi chochote, hawalipi chochote. Ndio maana hata wengine wakisikia walikuwa wevi waliwahi kuibia, wanakuja kuwakamata, sema mtulipe, eti sisi tena tuingie gharama za kuwalipia hao vijana. Tutasema wanadamu, mpaka walipokuja kuwakamata wengine, mwenyekiti wa kule Yela alienda kuwakamata wale akina mama, akasema nyie ni wachawi nyie. Yaani vijana hao akina Makaveli, akina Prosper, akina Adonai, akina Doni walikuwa wanatutesa kwa wizi, leo hii wameokoka, wanabadilika, mnataka muwakamate, si mwapeleke polisi au kule kanisani wawafukuze, warudi huku kutuibia tena. Yule mwenyekiti alijaribu kutafuta hata ikiwezekana naweza nikawafunga nyie wenyewe ambao mliibiwa. Lakini bado wanangu, wanadamu ni maigizo. Ni maigizo.
Hayo maigizo mnayocheza huko barabarani huko kurudishiwa nyota. Wewe nyota unaweza ukalimiliki. Nyota ni kubwa zaidi ya mkoa wa Mbeya. Unarudishiwa nyota, nyota gani katika ulimwengu wa roho? Mizimu, mizimu tu ndio mnayochanganywa nayo. Mara mnapakashwa mafuta, mnabebeshwa vimaji. Hivyo hivyo ndo sio maigizo hivyo. Mtu anakwambia nakurudishia nyota, unaweza ukamiliki nyota. Ulizaliwa na nyota, unaijua nyota wewe ilivyo kubwa. Anakurudishia, ulikuwa unatunza wapi? Uliweka wapi nyota? Nani ana nyota sasa hivi? Nani ana nyota sasa hivi? Niletee hiyo nyota. Nionyeshe hiyo nyota. Umeweka wapi? Mali asili ya Mungu hayo unamiliki wewe kama nani? Una nyota yako. Vitu vya kipumbavu pumbavu hivyo ndio mmeviendekeza, ndio mlio hata waliosajiliwa. Wamesajili hao wanaozunguka barabarani huko. Kuongea vitu vya kipumbavu tu. Vya kipumbavu naongea hata uliyesajili hao wanaosema nyota nyota hawa. Wanafanya vya kipumbavu. Nani anayemiliki nyota? Nani anayerudisha nyota? Nani ana nyota mpaka sasa hivi? Mtu anayeweza kudili na utu wa watu, huyo ndo mnamwandama kwa sababu ya vitu visivyo na maana. Mimi sina shida na vyeo vyenu na ajira zenu. Huwezi kuokoa watu. Huwezi kuokoa watu. Matendo ya Mitume sura ya 3 hapa. Sura ya 3. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Nilicho nacho ndicho nikupacho, ila tu kwa jina la Yesu simama uende. Unayofananisha sio. Unayofananisha sio. Hata nikisema mimi ni mwanaume bado najua sio. Kila kitu unajua naigiza. Na maliza hapa nikuwekee ushuhuda wa vijana moja kwa moja. Namaliza nikuwekee ushuhuda wa vijana moja kwa moja hapa, uweze kuona maisha yao haya na sasa walivyo. Pengine sijui kama unaweza ukaamini. Nikusomee maandiko mawili matatu hapa niweze kumaliza. Katika Yohana sura ya 20 mstari wa 23 anasema, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Anasema nanyi, mstari wa 22 anasemaje? Anasema naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolea, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Mwanadamu anao uwezo wa kuondoa dhambi ndani ya mtu, ila awe hodari na awe tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya mtu huyo. Ampende huyo jirani yake kama nafsi yake, awe tayari kuishi kwa shida ili huyu aishi kwa raha, akubali kubadilika. Nilikuwa na uwezo wa kuwabadilisha vijana zaidi ya hawa kwa spidi kuliko hawa, lakini kwa hivi nilivyobanwa, nasema atakayeweza kuja kuendelea hapo, kama Mungu atamjalia katika watoto wangu ama kokote aliko, aje aweze kufanya. Kwa sasa hapa ni Mungu tu, kwa sababu hakuna kiongozi mwenye mamlaka aliye na namna ya kuingilia kati. Kila mtu anasema tunakujua umeonewa, tunajua huna kosa, ila kuingiza kichwa hakitatoka. Kwa hiyo hapa nilipo nimebaki na Mungu tu, na hata wanaonipelekesha wanasema tumekuacha tu, tukiamua kukufanyia tunalotaka tunafanya tu, my dear, fanya. Bila shaka wao nao waogopa kwamba watakushusha cheo au watakupandisha cheo, au wao bila shaka ndio pengine wanahoji hoji kuhusiana na kwa nini huyo. Lakini mimi nimejitetea hapo kwamba na nihurumie sasa, nihurumie, usinipeleke jela, usinitese unavyotaka. Mimi sijakuombapo my dear, sijakuombapo, umenihurumia, sijakuombapo. Sijakuombapo kwamba nihurumie, sijakuombapo, narudia tena, sijakuombapo. Hujaona tumekuacha, umemwacha nani? Mahakamani humu mnamozunguka zunguka ni kuachwa huku? Ah, tungekufanyia zaidi. Fanya tu hilo unalotaka kufanya.
Fanya, nani kakukataza? Kwani mimi nimekuombapo usifanye? Fanya ile unataka kufanya. Ni jambo dogo, tunaacha kazi kwanza kuzunguka kwenye mahakama, watu zaidi ya 1000 mnazunguka kwenye mahakama nini? Msiabudu. Kwa sababu lazima ufahamu mchungaji ndiye sababu ya watu kuwa na imani fulani iliyowasaidia au iliyowafilisi. Ingawa mimi watoto wangu ni imani iliyowasaidia kila kitu, ndoa zao zimetulia. Waliokuwa wanavuta bangi, waliokuwa na madawa ya kulevya, waliokuwa wanakopa kopa madeni, waliokuwa wanajizini, waliokuwa wanaiba, waliokuwa wanadanga kwenye, wote wameacha kwa sababu ya huyo mchungaji, kwa mbinu, maarifa, maombi, vyote vilivyohusika abadilike. Hao hawawezi wakamwacha huyo mchungaji, anaenda mahakamani, anaenda polisi, wakafanya kazi zikafanyika. Wataandamana tu, watapatikana huko tu, na kinachofanyika hapo kazi zinasimama. Hata walio nje ya nchi inafika mahali anasema mchungaji, hakuna kinachoendelea mpaka tukisikia nini hatima yako, maisha. Hiyo ndo mnaita ajira. Huko kazini nafanya jambo dogo tu hilo, tunaweza tukakufanyia kubwa kuliko hilo. Mbona tumekuacha? Kuacha ndo huko. Haya, nilikuwa nakwambia tu mwanadamu anaweza akabadilisha maisha ya mtu ukitaka kukubali, ukitaka kupokea, ukitaka kuelewa. Nimesoma maandiko, ukitaka uyaone kweli yaone, lakini hutaki, nikufanyeje? Nawaambia watakao kubaliana na Biblia hii kwa sura hii. Mbona hatujawahi kusoma? Wakusomee wao kwa ajili ya matumbo yao wanaweza kujua nini ambacho kilikuwa ndani ya jambo hili. Nikwambie hivi, ningeweza kuwasaidia vijana zaidi ya hawa, ingekuwa siitwi adui wa serikali. Kwa kosa gani? Kwa haya ninayofanya juu ya vijana. Sio hayo. Sio hayo. Kwa kosa gani? Unakosoa. Kwenye Biblia haitakiwi kukosoa. Anasema mnayosikia chini ya kwa siri tangazeni juu ya paa. Anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa ushauri huja wokovu. Nani anaandikiwa hayo kama sio mhubiri? Mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi. Unaposema mtu mbaya atakufa, usimwambie damu yake nitaitaka mikononi mwako. Nani anayetakiwa aongee makosa ya watu? Hebu fuatilia ushuhuda wa vijana hawa. Fuatilia ushuhuda wa vijana hawa. Angalia jamii inavyolia, jamii inavyoshukuru. Angalia, alafu njoo hapa kanisani uje uulize mmoja baada ya mwingine alikuwa na maisha gani. Akupe na ushahidi wa picha, akupe na ushahidi wa alikotokea na ndugu wanaomfahamu. Nenda ukawaulize kwa mitego yoyote. Lakini kuyakubali liko mikononi mwako, kuyapinga liko mikononi mwako. Tulikuwa tu tunakufikishia taarifa ujue Mungu yuko, inawezekana. Moyo wako najua utakuwa unakubali, lakini wivu wako, chuki yako na midomo yako vitakuwa vinafanya kama hapana, hata iweje. Okay, ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yoyote atakayeuawa tangu sasa, atakayeteswa, atakayekufa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Mara na
Inawezekana. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu anawezekana. Hapa tumuulize Juma kwamba unazungumziaje kuhusu Makaveli ulivyokuwa unamjua, unazungumziaje? Kwa sababu umekuwa na mshangao mkubwa, unaweza kuongea chochote kwamba unazungumziaje?
Mungu anatenda na sura dogo, ila kweli nitakupa aliyekuokoa wewe, Mungu akusaidie sana. Wewe uko hivi Ila kweli jamani, Mungu anaokoa. Wewe uko hivi wewe?
Mtakatifu, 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 mtakatifu wa Bwana.
Ulienda wapi? Zungumza mwenyewe, unasali kanisa gani?
Yuko kanisani Isese kikosi kazi kwa mtumishi Mwakipesile Mbarikiwa. Karibu.
Mimi nazungumza mbele za Mungu, sikwambii utani. Umeokoka?
Ndio, nimeokoka baba. Naitwa mtumishi Gwamaka, sio Makaveli.
Mimi namfahamu huyu alivyokuwa, lakini wewe ulikuwa zaidi ya huyu. Wewe umeokoka?
Nimeokoka baba.
Haya, haya, karibu kanisani, karibu kanisani, karibu, karibu kanisani, twende, twende.
Karibu kanisani.
Nataka nije Jumapili nikuone kama kweli uniongoze sala ya toba wewe,
Amen. Amen, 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 amen.
na kama wewe umeokoka, basi wote hapa naomba muokoke. Huyu umeokoka? Mtumishi, nisikucheleweshe, nashukuru.
Mimi nitaokoka kutumia wewe, sio kwako wewe.
Haya, haya, haya,
Wewe umeacha kunywa pombe. Nashukuru sana.
twende Kanani.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine yeyote unaweza kuongea chochote, hasa kama mdogo wangu hapa tunakujua, unaweza kuongea lolote, unaweza kuongea lolote, unaweza kuongea chochote.
Bado yuko Misri.
Mdogo wangu anakujua, unaweza kuongea chochote.
Una
Sasa nashukuru brother, yaani kumuona Big Raila hivyo ameokoka. Maana kwenyewe tulikuwa tunaelekea saizi, tulikuwa kabisa tunaenda kumcancel, maana tumeteseka. Tunashukuru Big Makaveli, leo ameokoka basi. Kwani mimi nakuja leo.
Jameni, ni siku ya ajabu kabisa kwangu moyoni mwangu, kweli kabisa nashangaa. Makaveli leo hii anakuja kututolea ushuhuda hapa, mtu ambaye mimi kwa imani yangu mimi navyoufahamu nilikuwa nahisi ni mwovu kuliko hata shetani. Kwanza mimi nilikuwa nahisi, nilikuwa sielewi kwamba wanasema Mungu wa ajabu, wa ajabu kitu gani? Leo ndio nimepata jawabu kamili kabisa kupitia Makaveli. Kweli kabisa, jina la Bwana ni la ajabu kabisa kabisa. Yaani Makaveli, naomba unipe mkono. Nashukuru sana sana, hata wewe mwenyewe uamuzi uliochukua kwamba mamako aishi angalau umempunguzia presha. Alikuwa anatafuta hela haikaliki, alikuwa ni mtu wa kukopa mikopo kwa ajili yako, lakini saizi nahisi kabisa kabisa anaweza akashika kahela kakashikika, anaweza akawa anakula hata kakuku kanyama kama wanadamu wenzie. Nashukuru sana mchungaji, nakushukuru sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wake mzazi anasema alikuwa hali chakula, maana akisikia Maka anajua yeye mwanangu tayari. Lakini Mungu aliyejaa rehema, leo hata kama Maka ataondoka duniani, ataondoka kwa heshima kubwa kama mtumishi wa Mungu. Leo Maka hata kama ataondoka duniani, ataondoka kwa heshima kubwa kuliko mfanyabiashara Mwanjela anayejumlisha duka la kujumlisha.
Kweli, kweli, kweli.
Maka leo akiondoka, kwa sababu anakuwa ameondoka amelala katika msalaba, ataondoka kwa heshima kubwa, atasindikizwa na watumishi wa Mungu tena, hatasindikizwa na walevi wa maendeleo, atasindikizwa na watumishi wa Mungu kwamba lala shujaa. Karibu mama, ongea lolote.
Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyombadilisha Mwenyezi Mungu Maka. Niliteseka, nilikuwa yani nisilali hata usingizi. Wenzangu nadhani wote mlikuwa mnaniona kila nikilala nawaza kwamba utakuta labda ndio Makaveli. Kila nikiamka nitalisikia hili Makaveli wamemkamata yuko kule, amepigia simu na tanga tanga na hangaika. Lakini saa hizi tangu alivyompokea Mwenyezi Mungu, kama mnavyoniona mwenzenu nabadilika taratibu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi naomba hivi, yani na mimi naomba kwamba Mungu, na mimi naomba nibadilishe, na mimi nimfuate Yesu kama alivyomfuata mwanangu. Lakini ndio wenye nawategemea, naomba usiku na mchana, naomba usiku na mchana, nampigia Mwenyezi Mungu kwamba Bwana, kumbe wewe ndio upo, sikutegemea, kumbe na wewe uko pamoja na mimi. Bwana Mungu, naomba nikipiga magoti kwenu wenzangu, Mliokuwa mnanielewa jinsi nilivyokuwa nateseka na magoti yenu mlivyompigia huyu kunipigania kwa huyu kijana wenu. Kila nikilala asubuhi na nikiamka namuomba Mungu kwamba Bwana, naomba nisisikie hili. Naomba yani kama Mungu mlikuwa mnaniona hospitalini yote ile nilihangaika kwa kumtafuta Makaveli. Wakati hadi mwezi mzima simuoni. Nilihangaika wakidai kwamba wewe amelazwa hospitali sehemu fulani. Nikihangaika naenda huku na huku namtafuta mwanangu nimuone popote pale, hata nikimzika nimuone kwamba kweli yupo. Lakini Mwenyezi Mungu akanionyesha, akaniambia nenda pale Rwanda, nenda pale Central. Nilivyoani Mungu wasikia wafande wanadai kwamba mwanao yuko hapa. Nikamwambia Mungu umenionyesha, lakini nikamshuhudia Mungu nikasema asante Yesu, japo sikwenda kanisani, lakini maombi ya watu yalifanya kazi. Ikawa hata maaskari wakadai kwamba mama upigage magoti kila muda wote. Makaveli Mungu sio kwa yeye, ila ni Mwenyezi Mungu, yani bado hajambadilisha, ila ana pepo kali. Hata kule yani walinieleza hivyo wapendwa, lakini nawashukuru bwana kijiji, maombi yenu mliompigania Makaveli, na kushukuru mchungaji uliyemkumbatia pamoja na wenzangu wote. Nawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki. Amina.
Amina, amina. Kiukweli tunamshukuru Mungu, heshima utukufu ni kwake yeye. Kiukweli watu wa Mungu inaumiza sana. Wacha tumruhusu Maka mwenyewe kwa Maka ahubiri kidogo, naye ahubiri kidogo, kwa sababu sasa ni mtumishi wa Mungu, aongee lolote. Karibu mtumishi wa Mungu Maka, ongea lolote kwa habari ya huyu Yesu alichofanya kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi jamani, nadhani mnanijua tu kabisa venye nilivyokuwa. Venye nilivyokuwa nadhani mlikuwa mnajua kabisa. Mpaka watu mlikuwa mnaogopa, yaani nikipita mimi nyie mko mbele, nasema jamani Makaveli huyo, mnaanza kukimbia. Hata watoto pia nadhani na wenyewe walikuwa wananikimbia sana. Jina langu mimi lilikuwa ni kubwa sana na nimefanya madhambi mengi sana. Kwa hiyo saizi hivi jamani, huu wakati uliofikia tumrudie tu Mwenyezi Mungu, sababu hii dunia imefika mwisho sana. Mimi nakumbuka kipindi hicho na kunywa pombe mpaka unakuta asubuhi naamka aibu, aibu tupu, tunaanza kuwatukana mama zetu ambao wametulea hawa mama zetu, tunawatukana, tunaona kama vile wadogo kwetu. Kwa hiyo zote hizo ni dhambi ambazo hazitakiwi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao mko hapa Isengo, nawakaribisha sana kanisani, mje pale, mje pale kanisani wote jamani, inawezekana. Alafu kitu kingine ndugu zangu, hata mavazi kidogo tunajaribu kuangalia mavazi, unavaa inayomstahili Mungu. Kwa sababu kuna mavazi mengine kitu unachokifanya inakuwa sio vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamani, karibuni sana kwa wote ambao yuko tayari atufuate pale sisi kwa Mbarikiwa Kikosi Kazi. Hivyo ndio maana tumebadilika sana sana sana, yaani tumebadilika sana. Kwanza kwa Mungu mimi najisikia furaha sana sana, yaani najisikia furaha sana, yaani najisikia furaha sana kwa Mungu sana sana. Nadhani hata muonekano wangu haukopo hivi, nilikuwa ni mtu wa mabovu sana. Nadhani nyie wenyewe mashahidi, mimi nimepigwa sana, hata hapo nimepigwa sana. Siku ile mlijua sitoweza kuamka. Kwa hiyo yani dhambi siku zote zinatesa sana ndugu zangu. Yaani nilikuwa naomba hata ndugu zangu kule wakina Suto, ndugu zangu wakina Elia, karibuni sana sana sana, karibuni sana, karibuni sana.
Suncho, huko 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 jamani, ndugu zangu nyie. Karibuni huko, karibuni huku.
Kwa hiyo namkaribisha ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi nimkaribishe Prosper naye aongee lolote. Prosper naye alikuwa mwizi, anavunja maduka ya watu, lakini mtumishi wa Mungu leo aongee lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Prosper, najua hata humu ndani tumekunywa sana pombe.
Sana sana sana.
Nilikuwa nashinda na Makaveli huyu usiku ndo kuvizia watu, kukaba watu sana.
Suncho. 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 Rudi huku.
Tumeishi maisha ya tabu sana. Lakini namshukuru Mungu kwa maisha ambayo naishi saa hizi, naishi maisha tofauti sana.
Ndio.
Kwa kweli nimepata uzima na naishi, siishi kama zamani ambavyo nilikuwa naishi. Kwanza akili yangu imetulia, Nimejua maana ya mtu kuishi na nimejua maana ya mtu ambako unakuwa una yaani kama hivi labda mama zangu hata nilikuwa labda mfano hata kama hivi ninapoishi labda nikiwakuta hata mama zangu hapo naona kama tu ni jambo la kawaida kwamba hata nikitukana matusi ya ajabu kwamba nachukulia tu kama wote tuko sawa.
Kawaida. Sawa tu.
Lakini namshukuru Mungu sasa hizi nimebadilika sana jamani. Nipo kwa Mungu na jinsi nilipo sasa hizi nasema hivi sisi haturudi nyuma. Na jamani, maisha tunayoishi sasa hizi tuko mwisho kweli, kama alivyoongea mtumishi wangu Makaveli hapa, na sasa hizi anaitwa Gamaka sio Makaveli.
Eh.
Kwa kweli jamani, twende kwa Mungu, yani tumkimbilie Mungu, tumkimbilie Mungu. Na mimi naamini ndugu zangu naona wengi tu, wengine mnatufahamu wengi tu sana. Tushapigaga hata vitu, tulipigaga, tulipigwa tu watu wakajua wameua, tushaibaga, tushaiba sana sana.
Eh.
Tumeshafanya vitu vya ajabu vingi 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 vingi. Lakini leo hii niko kwa Mungu, yani naishi, siishi kama zamani mwanzo nilipokuwa naishi. Pia nashukuru sana kaka zangu ambao walinipeleka kule, japokuwa ilikuwa mwanzo nilikuwa naona kama siwezi. Na hata uliopo hapa jamani, kwa Mungu kila kitu kinawezekana, na kwa Mungu kuna uzima jamani. Tunavyoishi kule na tunavyoishi hapa, huku kuna mateso mengi ambayo shetani anatutumia jamani. Hakuna neema yoyote ambayo tuoni ambayo unaweza ukaishi mtu jamani, ukajichukulia kama mimi nikakata tamaa kwamba kama mimi nilivyokuwa naishi nilishakata tamaa kabisa, nikajua mimi ni pombe, niende Side nikaibe viatu, nikirudi niuze, ndio maisha yangu ambayo yapo. Lakini sasa nimeshajua msingi wa maisha, nimempokea Mungu,
Amen.
nimezaliwa upya.
Eh.
Lakini nawashukuru sana wazazi wangu, ndugu zangu, wadogo zangu wote, nasema karibuni sana kwa Mungu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Naamini huyu aliyekuwa anaitwa Kiuda mnamjua.
Eh.
Aliisha hadi nywele zilinyonyoka.
Kweli.
Aliisha nywele zilinyonyoka zote.
Kweli.
Mama yake alikuwa yaani muda wote alikuwa anafikiria kufa mama yake, sababu ndo mtoto wa kiume pekee kwa mama yake. Nywele zilinyonyoka zote kwa sababu ya madawa ya kulevya. Lakini Yesu aliyejaa huruma na rehema nyingi, sasa ni mtumishi wa Mungu.
Kweli.
Unaona na kitambi kimetoka sasa.
Mungu huyu. Mungu huyu. Hey. Hey.
Kwa jamani, ngoja ongee na wewe, aongee kwa uchache.
Hey.
Nafikiri nitapata nafasi, nitakuja kuongea siku moja, nitakuja nitafunga mkutano.
Kwa uchache.
Maka ndo atakuwa mhubiri mkubwa. Siku moja tutakuja tutafunga mkutano,